Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Korea Kaskazini imerusha kombora la masafa marefu hii leo kama sehemu ya kuonyesha nguvu yake ya kijeshi kujibu luteka kali za kijeshi zinazofanywa na Marekani na Korea Kusini. Maafisa wakuu wa serikali ya Korea Kusini wamedai kugundua kile kinachodhaniwa kama kombora la masafa marefu kutoka eneo la Susan huko Pyongyang mapema leo Alhamisi. Jeshi la Korea Kusini limedai kuwa kombora hilo limesafiri umbali wa karibu kilomita 760 sawa na maili 472. Jeshi letu limeimarisha ufuatiliaji na tumejiweka tayari katika ushirikiano wetu na Marekani, ilisema sehemu ya taarifa ya jeshi la Korea Kusini. Urushaji wa kombora la masafa marefu ni la kwanza tangu Pyongyang kufanya hivyo mnamo mwezi Mei, japo katika siku za karibuni imerusha mamia roketi na makombora kujibu mazoezi makubwa ya kijeshi ya Washington na Seoul. Wakati mvutano ukiongezeka katika peninsula ya Korea, Pyongyang imelaani mazoezi ya Korea Kusini na Marekani kama hatua za mwanzo za kulivamia taifa hilo, huku mapema wiki hii ikionya kwamba Washington inaweza kuandaa shambulizi la nyuklia. Mazoezi ya pamoja ya Seoul na Washington yataendelea hadi kesho Ijumaa, huku Seoul ikitumai kuwa mazoezi hayo yataimarisha uwezo wake wa kiutendaji na kimbinu katika kuzuia uchokozi wa Korea Kaskazini. Msemaji wa Korea Kaskazini amesema katika taarifa yake na nanukuu, "Tuko tayari kuchukua hatua zozote muhimu kulinda uhuru wa nchi yetu, usalama wa watu wetu na uadilifu wa eneo letu kutoka vitisho vya nje, alisema msemaji huyo wa Korea Kaskazini, na kuongeza kuwa Marekani italipa gharama ikiwa itathubutu kutumia nguvu dhidi ya Jamhuri ya Watu wa Korea Kaskazini. Baada ya miaka kadhaa ya utulivu katika rasi ya Korea kufuatia juhudi za kidiplomasia za aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump na aliyekuwa rais wa Korea Kusini Moon Jae-in, Pyongyang imeanza kufanya majaribio yake ya makombora mwaka 2022. Mara kadhaa Korea Kaskazini imesisitiza kuwa silaha zake za nyuklia ni kwa ajili ya kujilinda tu na imeapa kuzitumia moja kwa moja endapo itatishiwa kushambuliwa. Huku hayo yakijiri, baadhi ya duru za usalama zinaashiria kuwa shambulio la silaha karibu na mji wa Shirazi nchini Iran la Oktoba 26 mwaka huu ambalo lilipelekea watu 15 kuuawa na kujeruhi wengine 45 lilipangwa sio na mashirika ya kijasusi ya Saudi Arabia lakini na mashirika ya kijasusi ya Uingereza. Taarifa za kijasusi zinaeleza kuwa watu waliotekeleza shambulizi hilo walikuwa wakazi wa muda mrefu wa Uingereza na wana uhusiano wa karibu na kitengo cha Uingereza cha ujasusi. Duru zinaashiria kuwa madhumuni makubwa ya hatua hiyo ni kuigombanisha Irani na Saudi Arabia kwa gharama yote ile, kwani maelewano kati ya Tehran na Riyadh ni tishio kubwa kwa nchi za Magharibi. Duru za kijasusi zinaashiria kuwa ili kuongeza athari za shambulio la kigaidi, vyombo vya habari vya Magharibi vimeanzisha kampeni ya kusambaza taarifa za Iran kulipiza kisasi dhidi ya shabaha za maeneo muhimu ya Saudi Arabia ndani ya saa 48. Mapema hii leo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Iran amekanusha ripoti za shambulizi linaloandaliwa na Iran dhidi ya Jamhuri ya Saudi Arabia kama ilivyoripotiwa na gazeti moja la Marekani. Huku hayo yakijiri, Iran imetoa video inaonyesha jinsi kundi la ndege zake zisizokuwa na rubani aina Shahidi -136 zinavyoweza kushambulia vituo vya kuchakata mafuta vya Marekani na air defense za Marekani zisisaidie chochote. Duru zinaashiria kuwa mfumo wa ulinzi wa anga wa Marekani aina PAC-2 zinasemekana hazipo effective endapo kuna shambulio la makombora mengi kwa wakati mmoja. Kwingineko ni kuwa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi imesema katika taarifa yake, Moscow inaamini kwamba vita vya nyuklia vina mshindi na kamwe havipaswi kupiganwa. Tunaamini kwa dhati kwamba katika hali ngumu na ya msukosuko ya sasa, matokeo ya vitendo vinavyolenga usalama wa taifa letu vipo, lakini kipaumbele chetu cha kwanza ni kuzuia mapigano yoyote ya nyuklia. Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi imesema Moscow inashikilia msimamo wake kwenye taarifa pamoja ya Januari 3 na viongozi wa nchi tano zenye nguvu kubwa ya nyuklia, yaani Marekani, Uingereza, Ufaransa na China, juu ya kuzuia vita vya nyuklia au mashindano yote ya silaha hizo. Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi imezitaka nchi nyinginezo nazo kuonyesha kwa vitendo kwamba wanashiriki azimio hilo na kuachana mara moja na majaribio ya silaha za nyuklia ambayo yanaweza kusababisha matokeo mabaya. Urusi mara kwa mara imeionya Marekani na washirika wake juu ya kuisaidia serikali ya Ukraine katika mzozo unaoendelea, na pia Moscow imeishutumu Kiev kwa mpango wake wa kujaribu kulipua bomu la atomic dhidi ya raia wake. Mapema siku ya Jumatano, gazeti la The New York Times lilichapisha makala iliyotaja maafisa kadhaa waandamizi wa jeshi la Marekani kudai kuwa baadhi ya majenerali wa Urusi walikuwa wakijadili ni lini na kwa jinsi gani Moscow ianze kutumia silaha za nyuklia nchini Ukraine. Kujibu makala hayo, msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa nchini Marekani John Kirby amesema Marekani inazingatia uwezekano huo na inachukua kwa uzito, lakini haijaona dalili zozote kwamba Urusi inajiandaa kutumia silaha za nyuklia. Wakati hayo Wakijiri, Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amekiambia kituo cha televisheni cha Jamhuri ya Czech kuwa tishio la mzozo wa nyuklia lipo na kuongeza kwamba haoni kama kuna uwezekano wa mashambulizi ya nyuklia kufanyika. Zelensky ameongeza kwa kusema kuwa hakuna haja yoyote ya kuiogopa Urusi na wala Kiev haipaswi kuchukulia kauli za Moscow kwa uzito. Kiev haitofanya mazungumzo yoyote na Moscow, tutatulia tu. Warusi lazima warudi nyuma kutoka katika maeneo yote ambayo Kiev imeyachukulia kama sehemu yake pamoja na eneo la Crimea, alisema Zelensky na kuongeza kuwa ikiwa Warusi hawataondoka Donbas na Crimea haimaanishi kama ndio itakuwa mwisho wa vita. Kila upande utakusanya vikosi vyake katika maandalizi ya mzozo mpya baada ya huu kumalizika, alisema Zelensky. Katika hatua nyingine, Zelensky amesema Kiev imefanya kosa kubwa la kutounda mfumo thabiti wa ulinzi na usalama katika kipindi cha miaka 30 iliyopita na kuyataka mataifa yanayoshinikiza Kiev kufanya mazungumzo na Moscow kukoma mara moja. Mara kwa mara Moscow imeonyesha utayari wake wa mazungumzo na Kiev ili kumaliza mzozo uliopo, lakini mnamo mwezi Oktoba, Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky alitia saini amri ya kukataa rasmi mazungumzo yoyote ya amani na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Mwishoni mwa mwezi Septemba, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliapa kutetea nchi yake na watu wake kwa kutumia rasilimali zozote walizonazo, matamshi yaliyochukuliwa na nchi za magharibi kama tishio la nyuklia lililofumbwa. Hata na hivyo, Rais Vladimir Putin baadaye alisema Moscow haijawahi kutishia kutumia silaha za nyuklia, huku Rais wa Marekani Joe Biden akihoji kama Urusi haitaki kutumia silaha za nyuklia, kwa nini inapenda kuzizungumzia mara kwa mara? Tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kutizama yale ambayo yanavuma katika uwanja wa mapambano, ambapo Urusi imeendelea na mashambulizi yake katika miji mbalimbali ya Ukraine, na safari hii imeanza kushambulia miundombinu ya mawasiliano ikitumia ndege zisizokuwa na rubani aina ya kamikaze. Wakati hayo akijiri, spika wa bunge la kitaifa nchini Urusi Vyacheslav Volodin amesema Ukraine imepoteza takriban asilimia 53.7 ya watu wake tangu mwaka 2014. Takwimu hizo zilizonukuliwa na spika huyo zinabaini kuwa katika kipindi cha miaka 8 iliyopita Ukraine ilipoteza uhuru wake na kuwa koloni la Marekani. Wakati huu zaidi ya watu milioni 10,500,000 wamekimbia Ukraine, wakazi wengine milioni 11,200,000 wa Crimea, Sevastopol, Donetsk na Luhansk pamoja na watu wa mikoa ya Kherson na Zaporozhia wamefanya uamuzi wa kujiunga na Urusi, alisema spika huyo, na kuongeza kuwa Ukraine imeporwa uwezo wake wa kiviwanda, huku wa Ukraine wakisalia kutumiwa na Washington na Brussels kwenye propaganda na kuwa uwanja wa vita wa kupambana na Urusi. Utawala wa Kiev unaipeleka Ukraine kwenye kutoweka kabisa, alihitimisha spika huyo Vyacheslav Volodin, spika wa bunge la kitaifa la Urusi. Jina langu ni Awadhi Rashid, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu pindi tunapokuwekea hapa.
101.7.